About this time bwana, tuko na dada Lulu Diva. Kipenseli ndio new hit, new banger in town. By the way, mambo
Yes, poa.
mzima.
Mzima.
Unajua shabiki anaweza kajiuliza, Lulu Diva tulimuona aina huu muziki ambao ameutoa Kipenseli na bibi Khadija Kopa wakati anakuja mwanzoni ndio alikuwa anatufanyia mambo haya kama pwani pwani hivi. What about now? Tunakumbuka project ya mwisho ilikuwa
Wanamezea mate, ikawa imerudi tena nyuma kidogo, tukasema hapa napenda ukinishika hapa kwa wapi wewe?
right now tumekuja na Kipenseli.
Yes.
Ilikuwaje tena kwenye Kipenseli, kwenye huu muziki ambao tulikuwa tumeanza nao muziki tulikuwa tunaingia nao tumeurudia tena?
Mziki bwana ni kama unavyojua ni ala, yani zile kuna watu ambao unakuta kabisa ni mashabiki zako wanapenda aina hiyo ya mziki ambao unaofanya. Kwa hiyo sijataka kuwatupa, sijataka kuwaekea eka eka nyingi. Kwa hiyo nimeona kwamba kama wameumisi na wanautaka, kwa nini nisiwape wanachokitaka? Kwa hiyo mimi mashabiki zangu walikuwa wanataka hivi, ndio maana nimewapa hivi.
Jina la ngoma linawasumbua watu sana vichwa, limekuwa topic Kipenseli.
Na mimi ndo nataka iwasumbue.
Nani amekupa hili jina hili la Kipenseli tu bwana ngoma?
S2 Kids.
Ha?
S2 Kids.
Wacha.
Yeah.
Na wewe mwenyewe ukaikubali labda jina.
Nikaikubali kwa sababu mimi vipenseli mtaani kwetu wako wengi sana. Marafiki zangu vipenseli wako kibao. Watu nawajua vipenseli wako kibao. Yani tena yani yeah.
Hivi Kipenseli anakuwa na tabia gani ambazo ukimuona tu hizi ujue huyu Kipenseli?
Kwanza hajaitwa anaenda. Hajaulizwa kajibu. Kuiba mabwana za watu vipi?
Na wewe unasema ushawahi kuibiwa.
Yaani kipenseli vimbele mbele. Mimi nishaibiwa na nishai kuiba kakaangu. Kwa
Kwa hiyo na wewe mwenyewe ushawahi kuwa Kipenseli.
sasa si ndio hivyo tena. Kipenseli mpaka ukija unaambiwa kwamba hivi mpaka unakuja una graduate kwamba ushavuka, lazima hata ili ufike 30 years lazima umepita kwenye 20s.
Hivi Lulu Diva sasa hivi una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 30.
30. Age go au bado?
Mtoto mlito kabisa.
Bado.
Unanionaje?
2000 Gen Z. Hivi swala la ndoa Lulu vipi dada?
Hilo bwana swala msiniulize kwa sababu mimi sioi, mimi sijitolei mahali, sijitolei posa, mimi naletewa mahali. Na ndoa mimi siwezi kulazimisha. Vikombe vishanijia kwenye mikono yangu na vikapasuka. Kwa hiyo nikaona ya nini? Ikija Mwenyezi Mungu kaniandikia, ikiwa ni rehema yangu na Mungu kaniandikia nitapata ndoa, basi nitaipata. Silazimishi. Sitaki kwa nani? Kwanza siwazi pia.
Ah. Mbona kama wanawake wengine ndio dream yao akiwa wanafikisha miaka 30 anapagawa.
Ni dream. Wow sasa. Wow. Mi kwa udogo huu miaka 30 nao ni midogo, ni mikubwa jamani, si mdogo kabisa mimi. Miaka 30 nao ni ya kuniambia kwamba oh utaolewa lini? Bado young.
By the way, ongera, nimeona umepokea tuzo Best Actress of the Year.
Oh, yes.
Shabiki anaweza kajiuliza vigezo gani hivi, ingawa huenda wamekupigia kura, huenda kwa mapenzi tu, lakini kweli Lulu Diva ana deserve hii tuzo?
Wewe huoni kama mimi na deserve?
Kwa mimi naweza nikaona, lakini huenda anayeangalia asielewe.
Yeye shabiki ana sababu zipi zinazomfanya aamini mimi si deserve? Bro, mimi ni muigizaji ambaye nikiigiza, wewe mwenyewe unaweza kuhisi mimi nafanya kweli.
Wale wenye maneno Diva bwana ajipate, mbona mziki, mbona
Yaani tena kwenye uigizaji, bora huku kwenye mziki wanikosoe. Kwenye uigizaji wasiniguse. Yaani uigizaji bro, sio lazima uniambie. Mimi najua kuigiza. Alafu najua kuichezea karakta yangu. Unaonipa yoyote, mimi naicheza. Yaani mimi unavyotaka mimi nataka.
kubali.
Utakachonipa mimi napokea, alafu nakifanya, alafu uone kwamba hii sio mimi sijakuja kucheza. In this game mimi sijakuja kucheza bro.
Diva, nataka tushare hii story, huenda ikawa fundisho kwa wasichana ambao wanatamani kuja kuwa kama Diva. Kuna story moja ambayo nishawahi kumsikia Feruzi alishawahi kuongea, bwana, mnamuona Lulu Diva sasa hivi msanii mkubwa, lakini alishawahi kuwa mfanyakazi wangu kwenye duka langu la nguo. Wengine wanamuona tu Lulu Diva kapita tu kwenye maisha sasa hivi star, huyu kaungaunga tu mjini. Tuelezee hii story ilikuwaje mpaka wewe kufanya kazi kwenye duka la Feruzi na leo tunakuona ni superstar, mtu mkubwa kabisa maarufu.
Kwa Feruzi nishie kufanya kazi dukani kwake, duka la mwanamke wake. Point of correction, sio la Feruzi. Duka la mwanamke wake Feruzi, lakini unajua mume wa bosi ni bosi. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Na hapo nilikuwa ni mfanyakazi na nilifanya kazi zangu kwa weledi, nilikuwa na ndoto, lakini zile ndoto zangu hazikunifanya eti kwamba ndo nidharau kazi yangu ninaoifanya, kwa sababu nina ndoto mimi nataka kuja. Mimi ndoto yangu kubwa niliokuwa nayo kabla sijakuwa mwanamuziki, mimi nilikuwa nataka nijulikane tu for no reason. Yaani nyinyi mnijue, alafu baada ya hapo kunijua ndo mtajua mimi nafanya nini, naimba, Naigiza, nafanya, yani mtajua baada ya kunijua. Kwa hili swala la kujulikana bro, ndo maana nasema mtu atakapokuja kwenye brand yangu akacheza cheza na deal naye sani. Sehemu yangu ya kula. Yaani wewe cheza na mimi, niseme unavyotaka, niangalie vibaya, nitukane, nifanye. Ukiingia kwenye sehemu yangu ya riziki, bro, nilikotoka sitaki kurudi. Kwa tutapambana.
Ngoja kwanza. Unamaanisha watu kuchafua brand
Yaani namaanisha, yaani ukichafua nakwambia hivi, kiserikali naweza kudili na wewe. Kidini naweza kudili na wewe. Kihela pia naweza kudili na wewe, na kwa mganga pia sio shida zangu.
watoe tu mikono mshikane.
Yaani wewe tu, mimi mkono wa nini? Nywele yako tu. Nga. Asante.
Bwana, shukrani for your time.
ST Bongo, nyumbani kwanza.